Kiuhalisia masuala ya afya ya akili hauendi kupima damu. Kama vile unapimwa damu au ulete mkojo, ulete hichi tukupime. Hapana, huwaga tunafanya assessment, tunasema upembuzi yakinifu. Ukikaa na mtaalamu anakusikiliza, anajaribu kutafuta hizo changamoto. Vitu gani vinaweza kuonesha kwamba sasa tayari kumeanza kutokea changamoto au kumeanza kuyumba? Sasa unawezaje kugundua ukiwa katika mazingira yako ya kawaida, maisha ya kawaida? Na hii inakuwa rahisi sana kwa wale watu ambao wapo karibu, yani watu ambao wanazungukwa na watu wanaowajali na kuwapenda. Maana yake inakuwa rahisi kuanza kung'amua vitofauti vidogo vidogo kama ifuatavyo. Moja, huwaga ni masuala ya usingizi. Ukiona mtu ameanza kupata changamoto kwenye masuala yake ya usingizi, aidha analala sana au anakosa usingizi kabisa, huyo tayari tunaanza kusema ameanza kuwa na dalili zinazoashiria kuna kitu hakiko sawa kwenye akili yake. Kitu kingine, kukasirika kirahisi. Ilikuwa sio rahisi huyo mtu kukasirika, ghafla siku hizi ukimtania kidogo anakasirika, anafura hasira kwelikweli. Muda mwingine unakuta amekasirishwa asubuhi, kila atakayekutana naye kwa siku hiyo kutwa nzima anakuwa ni mhanga wa hasira yake. Maana yake huyu mtu tayari kuna shida. Kitu kingine, huyu mtu huwa anaweza kuwa ana tabia za kuanza kuwa anajitenga. Mara nyingi hupenda kukaa peke yake, wanaita self isolation. Unakuta muda mwingi anatumia akiwa peke yake na hataki kuzungumza na watu. Ilikuwa si kawaida yake kwa mazoea tunavyomfahamu, lakini siku hizi ameanza kuwa mtu wa kujitenga sana. Hiyo ni moja ya kiashiria kwamba mambo hayako sawa. Kitu kingine, huwa anapoteza hamu na hamasa ya kutenda mambo ambayo amezoea kuyafanya. Kwa mfano, alikuwa ni mtu anayependa kazi yake, anahudhuria kazi kila siku mapema, lakini siku hizi anakuja kwa kuchelewa sana, au anatumia nguvu kubwa kuwepo kazini. Akiwepo kazini anatafuta sababu ya kutoka pale, angalau atoke, atembee tembee, yani energy anayoitumia kubaki eneo la kazi inakuwa kubwa sana. Maana yake kuna kitu hakiko sawa. Vitu vingine ni kwamba, kwa mfano, mtu alikuwa na tabia ya ambayo tumeizoea, yani inatabirika kusema fulani ni mcheshi sana fulani, lakini ghafla amebadilika. Alikuwa atumii vilevi, ghafla anatumia vilevi tena kwa kasi kubwa. Aidha anavuta sigara, ghafla mmeanza kumuona anavuta sigara, au anakunywa pombe sana, au hata anakuja kazini anajificha, lakini mkimsikia karibu nanusa harufu ya pombe na si kawaida yake. Ameanza kunywa hadi anakuja kazini amekunywa. Hiyo ni kiashiria kimojawapo mambo hayako sawa. Jambo lingine ni mtu akiwa na furaha iliyopitiliza. Sawa, eh? Mtu furaha yake imepitiliza mno. Huyo pia tunaanza kuwa na wasiwasi na yeye. Akiwa na huzuni iliyopitiliza, huzuni ambayo haiondoki kama imemshikilia, imenasa pale pale, huyo pia tunaanza kufikiri ana changamoto. Jambo lingine ambalo tunaweza tukaliweka hapa, mara nyingine ni ile hali ya ukimwona mtu mara nyingi anaonesha hali ya kukata tamaa. Ukiongea naye anaongea maneno yenye viashiria vya mlengo wa hasi zaidi. Ana negative thought nyingi sana. Maana yake huyu mtu hayuko sawa. Lakini ukiongea naye mara nyingine ni mtu mwenye mawazo ya kujihukumu. Sawa. Mara zote anajiona mwenye hatia, mkosaji, hichi ni mtu wa kulalamika tu. Huyo mtu maana yake tunaanza kufikiri kuna kitu hakiko sawa. Umeona eh? Lakini jambo lingine ni masuala ya hamu ya kula. Mtu akiwa anakula sana au amepoteza hamu kabisa ya kula, siku inaisha yote hajala kitu na anaona ni sawa tu, basi huyo mtu tunaanza kufikiri huenda kuna kitu hakiko sawa.
Na daktari, tusiishie tu kwenye negative uelewa hasi wa afya ya akili. Tuje tumwache msikilizaji na uelewa chanya kwamba nijitunze vipi ili niweze kuendelea kubaki salama.
Naam, kwanza jikubali. Ukijikubali utaacha kujilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo utafanyia kazi mapungufu ulionayo na yale ambayo unayaweza sana utayafanya vizuri zaidi. Sawa. Kingine fanya unavyoviweza. Sawa. Wengi wanakimbilia vitu ambavyo haviwezi, Na ujuzi ni mdogo. Kuna wakati mwingine unaweza kupata changamoto kisa tu haufahamu vizuri kazi uliopewa. Sawa. Kitu kingine, fanya mazoezi. Uwe na mtindo wa kufanya mazoezi ili upate utulivu wa akili, uimarishe afya yako. Hivi vitu vinasaidia sana kwenye afya ya akili. Kula chakula bora. Sio ili mradi tu unakula. Kula chakula bora, huwa unafahamu kwa nini unakula hichi, kwa nini unakula kile, hivi viweze kusaidia kutunza afya yako. Kingine, kama ni mnywaji, kunywa kistaarabu. Usimkomoe mtu, anayeumia ni wewe. Kingine, pata muda mzuri wa kupumzika. Kisha mazingira ya chumbani kwako ni mazuri, hauaniki manguo, umefunga kamba za kuanika nguo humo ndani, umefunga, umetunza madumu. Kisha chumbani kunakuwa sehemu ya kulala. Kwa hiyo ukipumzika vizuri unalinda afya yako ya akili. Kingine, soma, usiwe mgumu wa kupokea maarifa. Fungua mlango wako kujifunza kila siku. Uwe unajipata taarifa mpya unajifunza. Kingine, boresha mahusiano yako na ndugu na jamaa zako wa karibu. Hawa ndo mtaji wako pale dunia inapokugeuka. Ukiwa na watu wanaokupenda, wanaokujali, unajisikia na wewe binadamu. Wakati mwingine, jipongeze. Unapofanya kazi nzuri, jipongeze. Sio uende ukapande juu ya meza, ukalewa, ukafanyeje. Jipongeze kwa namna nzuri. Unaweza kununua saa ya ukutani ukaweka ndani, ukanunua kitu chochote kile ukajipongeza kwamba nilipofanya kazi ngumu fulani, nilifanikiwa nikafanya hivi. Itakusaidia upate nguvu ya kufanya tena na tena. Kingine, saidia wengine. Ukisaidia watu wengine na wakakushukuru au ukasikia wanakuzungumzia kwa namna nzuri, inakuongezea wewe thamani ya kuishi. Unajiona kumbe na mimi wa muhimu. Sawa eh? Ehe, it is rewarding tu na kufanya ujisikie vizuri pia ukimsaidia mtu mwingine.